Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, huu ni wakati na wasaa wa kuweza kuzitazama zile ambazo zimekiki na zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako tetesi za michezo na sajili kwa ujumla. Vilabu tofauti tofauti tumeona wamekuwa wakijinasibu kutambulisha wachezaji wao, lakini sisi tunahakikisha kwamba tunakuletea taarifa ambazo zinakuwa ni za kina na taarifa zinazokuwa ni za ukweli. Wewe cha kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Lakini pia comment yako ni ya muhimu sana, usisahau kudrop comment yako, lakini kulike, comment na kushare pia kwa watu tofauti tofauti ili waweze kufaidika na habari ambazo tunazileta kutoka katika media ambayo inakuletea habari za ukweli na za uhakika kabisa. Bana, moja kwa moja tuzame katika story hii ambayo kwa leo tumeona tukuletee kuhusiana na kile kinachoendelea katika klabu ya Young Africans kuhusiana na usajili wa Chama. Mara baada ya Chama kusajiliwa katika klabu ya Young Africans, tumeona mambo makubwa sana ambayo yameweza kutokea na ambayo yameweza kufanywa na viongozi na mashabiki pia wa Young Africans. Tumeona pia mapokezi yalikuwa makubwa sana, na baada tu ya kutambulishwa Clatous Chota Chama katika klabu ya Young Africans, kuna koleo zimeandaliwa keki kulingana na idadi ya namba ya jezi ambayo mchezaji huyu atakwenda kuivaa katika klabu ya Young Africans. Kwa zimeandaliwa keki 17 ambazo zimekatwa na kulishwa mashabiki wa Young Africans, na zoezi zima lilikuwa likisimamiwa na afisa habari wa klabu hiyo, tunamzungumzia Ali Kamwe, ambaye pia aliweza kuzungumza na waandishi wa habari mambo mengi sana ambayo ameweza kuyaweka wazi, lakini machache tu ambayo mimi nimekuletea ni kuhusiana na hilo kwamba Chama atakuwa na matambulisho, atakuwa na utambulisho na mapokezi yake yatakuwa makubwa sana, kwa sababu pia tumeona kumekuwa na mambo mengi sana yakiendelea kutoka huko Simba, mpaka sasa bado hawajathibitisha zile OTP ambazo zinatumwa katika klabu ya Young Africans ili kwenda mkataba wake uwe verified huko CAF. Lakini pia bado Simba hawaja respond kila Yanga wanavyokuwa wanatuma OTP, Simba wana cancel. Sasa tumeona pia kumekuwa na mambo mengi kidogo katika mitandao ya kijamii ya Chama. Tumeona baadhi ya platform zimefungiwa na wao Simba wenyewe, na mara baada ya kufanya hivyo, lakini pia tumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakionekana kupitia ukurasa wa Instagram wa Clatous Chota Chama. Kumekuwa na emoji ambayo ya Simba inaonekana ambayo alikuwa ameiweka toka alivyokuwa akicheza katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini baada ya kuhamia Yanga akabadilisha tu ile akaitoa ile Simba Sports Club, lakini kile kiemoji cha Simba kikabaki katika kuandika. Sasa kukawa na comment tofauti tofauti mara baada ya issue hiyo kutokea, na watu wamekuwa wakikomenti vitu vingi sana mara baada ya afisa habari wa Young Africans kuposti hizo na kuzungumza na waandishi wa habari na kuongelea masuala mengi hayo ambayo kidogo yalizua ya tafulani na kidogo yamekuwa ni magumu sana, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu ya jinsi ambavyo the way inaonekana kama Simba wenyewe hawakupenda au hawakutaka mchezaji huyo aende katika klabu ya Young Africans. Sasa hizo ni tunaweza tukazisema na tunaweza tukaziita ni kama siasa za mpira au siasa za mchezo, kwa sababu hii imekuwa katika timu zote kubwa barani Afrika na nje ya Afrika, hata Ulaya pia tumekuwa tunaona baadhi ya timu wanakuwa hawauziani wachezaji kama jinsi ambavyo ipo kwa mchezaji Fei Toto ambaye kwa sasa yuko Azam. Na hii hapa itakuwa ni update nyingine. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unafuatilia tu update hizi hapa za B Sports ili uhakikishe kwamba unapata habari nyingi za kina na za uhakika ambazo nitakuletea ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuendelea. Lakini kwa sasa hivi hakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video ili uweze kupata habari nyingi nyingi ambazo tunakuletea na ambazo pia ni za ukweli kabisa. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio, katika mitandao yote ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo. Bye bye.